Sema kisasi ni haki, ndivyo anavyosema yeye. Anakuja kulipa kisasi usiku wa tarehe 26. Tuambie ni nini ambacho utaenda kumfanya siku ya tarehe 26?
Kisasi sio haki, kisasi sio haki kwa sababu najua ninachofanya leo. Yaani anakuja kupokea maumivu. Sio kama kisasi, sababu kisasi mimi nitamlipa lazima nilipe tano. Kwa hiyo nisema tu kwamba Nassibu Ramadhani kipigo kiko pale pale. Yaani hata ongea afanye nini, kipigo kiko pale pale. Najua training zake anazofanya, najua anataka kuingia vipi na nisharibu kila kitu. Kwa hiyo yani kipigo kiko pale pale. Yaani sitegemea kwamba atalipa chochote kwangu mimi. Hilo asahau kabisa. Kipigo kiko pale pale yani. Asema bongo sparring nikamstopisha. Na sasa hivi sasa sio anataka kusema nini? Yaani asema japo kwa mara mbili, mimi nitampiga mara pili.
Anasema wakati unampiga yeye hakuwa sawa sawa, alikuwa na shida nyingi, lakini sasa hivi yuko kwenye management bora na ana uwezo wa kufanya chochote kwako wewe.
Mimi pia niko kwenye management bora zaidi yake yeye. Kwa hiyo yani kitu cha kumfanya yeye, yani sijui yani sisiongee mengi. Kwa sababu tutakutana pale ulingoni mimi na yeye tuko wawili. Kwa hiyo nilichomfanya mimi ni siri yangu. Sasa kama sasa hivi anaweza kukumbuka sasa hivi. Lakini knockout lazima alale. Ukweli ndio huo. Yaani lazima alale.
Amechukua kauli yako ya kwamba Tanzania hujawahi kupigwa. Anasema yeye ndio mtu wa kwanza anakuja kumpiga Ibra Class kwenye ardhi ya Mama Samia.
Hilo sawa. Yaani neno lifute, andike neno lingine. Katika maneno yake neno hilo afute, kakosea kuongea. Aongee jambo jingine ambalo linaweza likampa faraja. Unajua kila mtu sometimes hata ukimchinja kuku anapapalika kama anataka kuinuka, lakini mwisho wa siku ndio kifo chake kimefika hapo hapo. Na tuseme tu kwamba tukutane tarehe 26 ndani ya Lias Club pale, aone na bongo mtu discipline. Sababu nataka nimfundishe ngumi zinapigwa vipi. Umeona, nataka nimfundishe, nataka nimpige, yani nampiga vizuri mimi kama mwanangu. Yaani kazi anayo. Kazi anayo.
Una nini kwa wewe, unadhani ni kwa nini wapinzani wote waliowapiga wanahisi kama uliwabahatisha hivi?
Mimi sibahatishi mtu. Ningependa kucheza ngumi na mpiga mtu yani kizao sawa. Na sasa nataka nimdhihirishie, nitampiga, akitoka pale atakubali kweli nimepigwa na Ibra Class. Lakini nataka nimpiga vizuri kabisa vizuri. Nampiga huku nampembeleza. Hapo nya fly na show. Yaani atakapokuja nitampokea hivyo anapokuja yeye. Akija na mikono miwili nitampokea mikono miwili, akija mkono mmoja nitampokea mkono mmoja. Akija kichwa kichwa nitampokea kichwa kichwa hivyo hivyo. Yaani yeye popote atakaposimama mimi niko naye. Yaani muda wote anapigwa yeye tu, anapigwa yeye tu ulingoni pale. Mpaka na fly. Na tarudi kwenye kona nitamuuliza